Inachezwa lini Legendary?
Ya fainali naangalia na tayari ratiba ishatoka fainali ya.
Au watatoa ratiba eh? Ah, okay.
Wala usiofu, ratiba fainali tayari ipo, na fainali ya kwanza itachezwa hiyo usisahau, itachezwa kwao
Kwao. Kwa hiyo kama kombe Simba itachukua
kwa Berkane, itachezwa tarehe 17 mwezi Mei, alafu baada ya wiki moja Mei 25 itachezwa Tanzania.
mwezi Mei. Okay. Itachezwa Tanzania kwa Mkapa.
Itachezwa Tanzania. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama Simba wanachukua kombe basi watalibebea hapa hapa.
watachukua uwanja wa Taifa. Ya. Na sitaki historia ijirudie, nisingependa historia ijirudie kwa mgeni kuchukua kombe hapa.
Ah, ishaitokea.
Iliyotokea mwaka 93 wakati Simba walipofika fainali wakicheza na Stella Abidjan, kombe lilitolewa hapa.
Mm. Ili kombe la shirikisho.
Ya wakati huo ilikuwa inaitwa CAF, ilikuwa limetolewa na tajiri mmoja anaitwa Mashudi Abiola, alikuwa bilionea mmoja wa Nigeria, aliwapa CAF kombe, ikawa linaitwa CAF Mashudi Abiola Cup.
Okay.
Na Simba mechi ya kwanza walicheza na Stella Abidjan katika jiji la Abidjan, wakatoka suluhu.
Mm.
Imagine, alafu wakaja kufungwa uwanja wa Taifa mabao mawili. Kwa hiyo wale jamaa walikabidhiwa kombe hapa na rais wa wakati huo, rais wa awamu ya pili, Mzee Mwinyi.
Mwinyi
Ya. Kwa hiyo nisingependa historia hii ijirudie kwamba mgeni anapewa kombe hapa alafu anashuka airport kwao Casablanca, Mohamed V Airport akiwa na kombe.
akiwa na kombe mkononi.
Hapana.
Kwa hiyo Legendary wanavyosema Simba hii ni mara ya pili kucheza fainali, kumbe sio kama wanaongea tu, ni kweli.
Walicheza mwaka 93, ingawa ulikuwa ni mfumo tofauti na hata jina alikuwa Confederation.
No. Ah, okay.
Ya walicheza, walifika fainali wakacheza na au Stella Abidjan.
Shukran. Ni ndani ya 18 kwa mujibu wa Oscar Oscar jana alisema taifa zima lina furaha isipokuwa wachawi. Hatukujua ile kauli yake inamaanisha nini. Yaani alisema taifa zima la Tanzania kwa siku ya jana lina furaha isipokuwa wachawi.
Ameshatua.
Alisema na dakika 40 eh? Sasa hivi ndo atakuwa na tua.
Unajua mimi naunga mkono Yanga kutofurahia mafanikio ya Simba, naunga mkono Simba kutofurahia mafanikio ya Yanga.
Kauli ya Oscar. Ah, okay. Kwa nini?
Unajua, kwa mfano tunaona Simba labda wamewatoa Stellenbosch.
Mm.
Wanaopewa maneno sio mashabiki wa Stellenbosch, wanaopewa maneno ni mashabiki wa Yanga. Yaani
Yaani Simba inakuwa kama ilikuwa inacheza na Yanga.
na Yanga akimfunga mtu, kamfunga mtu huko sijui kafika fainali au kamfunga sijui timu gani Marumo Gallants, wanaopata shida Simba ndo anasemwa.
Mm. Ni Simba.
Hasa kwa namna hiyo, hii chuki au hii nani bifu hili halitaisha.
Haiwezi kumaliza.
Kwa sababu unapaswa ukimfunga mtu mwingine yani kwa mfano Manchester United akimfunga Arsenal, mashabiki wa Manchester wanaisema Arsenal, hawaisemi Manchester City. Sijui kama unanielewa.
Wakati ni dabi yao.
Wao ndio watani wao, lakini Manchester United watawasema mashabiki wa Arsenal. Hasa tofauti ya mpira wa Tanzania ni kwamba Simba akifungwa na Kagera,
Wataisema
mashabiki wa Yanga ndio wanaoisema Simba, sio mashabiki wa Kagera kuisema Simba.
kuisema Simba
Mashabiki wa, kwa hiyo kwa namna hilo bifu hilo halitaisha.
haliwezi kuisha.
Yaani ile athari ambayo baada ya Simba kufuzu wanaosemwa ni Yanga, sio Stellenbosch.
Yanga ya asilimia kubwa ni Yanga.
Yanga ndio wanaosemwa. Kwa hiyo ngoma haitaisha.
Mm. Kwa sababu Yanga mara ya kwanza walikuwa kama wanajipa moyo kwa sababu 2023 wao walicheza fainali. Na sasa hivi wanajipa moyo kwa namna nyingine kuwa wanachohitaji rekodi ya kuvunjwa, labda Simba ichukue kombe kama medal na wenyewe Yanga walivaa.
Yeah, of course, lakini imewakata maini sana Yanga kwa sababu Yanga hawakutaka Simba wafike fainali. Hiyo inajulikana wazi wazi. Swala la kufika fainali
Hawakutaka rekodi zilingane.
Yeah, okay.
swala la kufika fainali ni kwamba vyovyote itakavyokuwa Simba lazima watavaa medali ama ya ubingwa ama ya mshindi wa pili.
Ama ya mshindi wa pili.
Kwa hiyo itavunja ile nani yao.
Na vyovyote itakavyokuwa Simba lazima watapata hela ya ubingwa au ya mshindi wa pili.
Yeah, lazima watapata hela. Yeah. Na mimi kitu nachopenda, unajua Simba na Yanga wanasukumana. Kitu chochote ambacho Simba wangefanya wasifike fainali ni feli ya kwao. Yaani hata wangeishia nusu.
Zamani ilikuwa ingekuwa ni achievement kubwa, sasa hivi ni failure kwa sababu Yanga si alifika,
Kwa mfano timu yoyote kati ya Simba au Yanga itakaojenga uwanja wa kuchezea mpira, ujue mwenzake atajenga ndani ya mwaka mmoja au
Okay.
lazima atajenga
miwili mbele. Yaani kama Simba wana uwanja wa mazoezi.
Hivi Simba hawana wana uwanja eh? Ah, okay,
wa mazoezi
Yes, sio wa kuchezea mechi.
sio wa kuchezea mpira. Ah, okay.
Lakini hiyo ingekuwa ni uwanja wa kuchezea mechi, Yanga wangekuwa wameshajenga tayari.
Yanga pia wangekuwa washajenga.
na
Lakini sasa hivi naona Engineer Hersi aliahidi kujenga uwanja wa mechi kabla hajatoka madarakani. Nafikiri amebakisha kama mwaka mmoja hivi.
Na huu ni mwaka mmoja kabakisha
Lakini bado juzi tena nikaona Simba wameingia mkataba, wanazungumzia ishu ya kujenga uwanja.
oh, cool.
Hii ishu ya kujenga uwanja kati ya Simba na Yanga naona
wimbo
imekuwa ni wimbo tu, unakuja unapotea, unabadilika tu wapigaji na waimbaji.
Sasa hivi wanaweza wakajenga kwa sababu inakuwa aibu tunakoelekea. Hata wao wameanza kuona aibu. Kwanza wanahama viwanja vya watu, yaani wenyewe wanahama na wanagombania viwanja vya watu.
Unakuta wanagombania uwanja wa KMC.
Yanga katoka kwenye uwanja wa familia ya Bakhresa, kahamia kamfuata Simba uwanja wa KMC.
KMC
Hapo hapo kuna timu nyingine zinajenga viwanja. Kwa mfano Mheshimiwa Mwigulu na timu yake Singida wamejenga umeisha uwanja wa kisasa ambao Yanga walienda kuzindua majuzi hapa.
wanajenga. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna timu tu za kawaida zinaanza kuwa na viwanja. Vipi kuhusu hawa ma legend?
Hawa ma legend
Na of course watajenga kwa sababu sasa hivi naona kidogo.
qualify kwa ajili ya kwenda kucheza fainali za hili ni kombe la shirikisho.
Unajua mimi ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Simba Sports Club.
Na kuna swali nitakuja kumuuliza Edo baadaye.
Na pamoja na kuwa shabiki wa Simba, lakini ni miongoni mwa wale ambao hawakusherekea sana kuingia fainali.
Kwa nini?
Nikiwa nilivyomsikiliza hata kocha Fadlu akasema sherehe zisitishwe kidogo kwa muda, tutasherekea vizuri baada ya fainali.
Mkichukua kombe.
Kwa sababu mimi mwenyewe kiukweli wale RS Berkane hawa wananipa vitisho sana.
Wanakutisha.
Wale nikiangalia rekodi zao, mambo wanayofanya huko, naona kama ni mambo ya kutisha sana.
Muulize legendari.
Sababu nilikuwa niliangalia ile mechi ya kwanza nusu fainali ambao walishinda 4-0 dhidi ya wale Constantine.
Yeah.
Yes, lakini pia niliangalia siku ambao waliwapiga hawa Stellenbosch bao 5.
5
Kwa sababu walikuwa nao group moja.
Yeah, walikuwa nao group moja.
Mechi ya kwanza Afrika Kusini walienda wakawapiga 3 pale pale nyumbani kwao.
kwao.
Alafu waliwapeleka kule kwao Morocco wakawapiga bao 5. Wale ambao jana sisi tulikuwa tunahangaika nao. Sasa mechi haziendi kwa kuangalia ilivyokuwa nyuma, lakini inakupa picha.
Yeah. Kwamba sio wabovu.
Wanashambulia sana, yaani wanashambulia na wakifanya shambulizi, wakimaliza shambulizi lao wanarudisha mpira kati.
Wale
Wananipa vitisho sana nikiangalia
Berkane ni wazuri kuliko Simba. Huo ndio ukweli. Lakini hizi ni fainali na unajua hapo sasa unampima kocha kama Fadlu. Mbinu. Wakati mwingine fainali zinaamuliwa zaidi na mbinu.
Mbinu.
Sio ubora upo, lakini hizi ndio nyakati ambazo ungempenda Jose Mourinho.
kuliko ubora wa timu.
Ya, alikuwa anachukua mataji kwa sababu ya mbinu zaidi. Kwa maana anaweza kuachia mpira akajua namna gani afanye katika kuziba njia na mengineyo. Kuna dakika 180 za kucheza. Mimi nahofia zaidi za kule, kwa sababu wale watataka kumaliza mechi kule kama nusu finali walivyomaliza kule.
Ndio.
Walishinda 4. Walishinda Constantine. Kwa hata walipokuja marudiano maana yake walikuwa wana relax.
Okay.
Na hata wale wenyewe Constantine wanajua kwamba sisi kurudisha bao 4 against Berkane ni ngumu.
Ni mtihani.
Wamefungwa 1-0 kwenye mechi,
Yeah. Kwa hiyo Simba wakaze sana wakienda Casablanca, wakienda nani Morocco. Yaani Simba ndio watumie mbinu sana. Ila yeah, bora draw, lakini sasa
Yaani bora wa draw.
hata kufungwa 2-1 1
kitu ambacho cha kuwa nacho makini, historia isijirudie. Kwa sababu mwaka 93 Simba alitoka suluhu bila bila na Stella Abidjan.
ugenini.
Kwa hiyo sasa sijui kulizika, wengine wanasema mechi kama ilihujumiwa. Dar es Salaam wakafunga bao 2. Kwa sababu fainali za CAF zinachezwa mechi mbili.
Yeah.
Yaani unatoka suluhu ugenini, alafu unakuja unafungwa kwako.
Unafunga kwako, kwako unafungwa ya.
Na hiyo inatokana na wakati mwingine ukifika kwako na mashabiki wako unakuwa wanakujaza.
Kama wanakujaza.
Na umetumia neno zuri, yani mnakuwa na kielele zaidi cha mnakosa discipline.
mna ataki nini, si majukwaa yanaitika. Kumbe wale jamaa wana mipango yao mizuri tu ya counter, wana mipango yao mizuri tu wanakuwa wameiweka na wanajua nyinyi mtacheza aina gani ya mchezo. Kwa hiyo kwanza ni kulitia uhai pambano la ugenini. Yaani kulitia uhai hiyo ni 1-0, 1-1, 2-1, lakini ikienda 4-0 maana finali inakuwa imefia kule kule. Hata hapa mashabiki kujitokeza wanakuwa hawezi kujitokeza.
Kupindua inakuwa ngumu.
Lakini sasa hapo ndo Fadlu tunamwachia atafute mikanda Berkane aje na solution. Ndo kazi ya kocha. Viongozi watafanya kila kitu, private jet sijui kwenda nayo kule, ni watafanya kila kitu. Lakini hapo kocha unaachiwa sasa
Wakishambulia wale Berkane wanakuwa kama nyuki vile, wanakuja wanatiririka, alafu hawaonekani wako vizuri zaidi kwenye, kwa sababu wanafunga kwa vichwa, wanafunga kwa faul, yani wako hatari, wanakimbia.
Berkane.
Berkane mimi wamenitisha kidogo nilivyoona hata kocha Fadlu anasema tutasherehekea vizuri baada ya fainali pale pale, nikaungana naye tu kwamba hebu ngoja kwanza twende kwenye fainali tusimalize maneno yote.
Ukajua ni yale yale. Na Chazi jana umeangalia mpira yani ukiwa katika hali gani? Nilikuwa naangalia mashabiki wengi wa Simba yani kama walikuwa wanaangalia mpira kwa hali ya wasiwasi mno. Japo nikasadiki maneno ya Edo, jana mpira uliokuwa unachezwa South Africa ni kama bongo. Mashabiki wa Simba walikuwa wengi, mashabiki wa ile timu pia walikuwa wengi. Yani kama unachezwa sehemu ambayo
Ila sisi tulikuwa wengi zaidi kwa mujibu wa watu walikuwa kule.
Yes.
ulikuwa unaangalia katika hali gani?
No, mimi mechi ya jana nimekuja kuiangalia usiku kwenye marudio, kwa sababu wakati inachezwa mimi nilikuwa nipo ibadani.
Ibadani, okay.
Ehe, lakini nilipotoka, nilivyokuwa napitia kwanza nikakuta niliona ile tangazo la half time.
Yeah. Yeah.
Ukienda kwenye peji ya Simba pale ambapo wamewekewa half time 0-0, kwenye comment pale unakuta mashabiki wa Simba wote wanalalamika, jamani jikazeni, jamani leo mnachezaje?
0-0. Una picha ya mchezo unaijua.
Kwa hiyo pale inakupa taswira mashabiki jinsi wanavyolalamika, nani atoke, nani aingizwe. Kwa hiyo unagundua kwamba timu kwa jinsi inavyocheza huko inavyoendelea ni kwamba mashabiki hawajaridhika.
Si vizuri sana.
Uzuri wa mashabiki wa Tanzania.
Chazi, kiukweli Stellenbosch walikuwa bora kuliko Simba.
Jana of course.
Yeah, walikuwa bora kuliko Simba. Na mimi nilishangaa kwa sababu wachezaji ni wale wale. Sijui kwa nini Simba, usiniambie watu wengine huwaga wanadanganyana sana kwamba eti Simba waliamua kujihami au kupaki basi. Hauwezi ukawa na mpira ukashindwa kwenda mbele. Hauwezi kuwa na mpira ukashindwa kutafuta means. Lazima utakuwa, lakini muda mwingi hawakufanikiwa kuona huo mpira kwa sababu Stellenbosch walikuwa bora kwenye second ball, wana pesi, wana kila kitu, wana kila kitu.
Yeah.
Yani, lakini walibadilika sana tofauti na mechi ya Unguja. Mechi ya Unguja walipishana tena, Simba alikuwa bora zaidi. Mechi ya Zanzibar Simba alikuwa bora zaidi.
Sasa mechi ya jana Simba sikagoma kuna nini?
Huwezi kugoma kwa sababu mpira siku hizi
Kwa sababu
Approach
unamaliza kazi kokote.
wachambuzi wengi walisema wale wapinzani wa Simba wakifunguka Simba itapata mabao mengi zaidi. Na kweli walifunguka.
Na wale wakafunguka.
Lakini Simba hawakufunguka au
Yaani wale wapinzani wa Simba walifunguka haswa
Simba
wapinzani walifunguka, lakini kwa sababu Simba ili ifunguke, ukiangalia inavyocheza, ili ifunguke Simba ni mara nyingi utakapomwona Kapombe anapiga cross, Shabalala anapiga cross, lakini ukiwacheki jana wote waligoma.
kabisa yani.
huwezi kupiga cross wakati hauna mpira.
Mpira walikuwa hawana.
Sasa
Asilimia kubwa mpira walikuwa nao Stellenbosch.
Umiliki wa mpira ulikuwa yes.
hawa viungo wa katikati Yusuf Kagoma na Ngoma wakiwa na mipira kwenye option za kucheza ili twende mbele, wingback wa kushoto na kulia hawapo, wanabaki huku na center.
Mimi nachoamini vyovyote ilivyo, nilikuwa natazamia mechi ambayo Simba, na alisema Fadlu
Kwa naamini Simba ingefunguka jana ingepata matokeo.
alisema wanaenda kusaka ushindi ugenini. Wanaenda kusaka ushindi ugenini. Na mpira wa kisasa ndio ulivyo. Unaona Arsenal kashinda tatu kwa watu wakajua atakaa nyuma Madrid.
Bwana.
Kaenda kule kashinda tena. That's a modern football.
Na PSG mtafunguka Arsenal.
Ndio, haina shida.
Si ni kesho?
Haina shida.
Kwani Arsenal kule hakufunguka, lakini alikuwa anapiga counter.
Sio
Alikuwa anapiga counter kule na Madrid.
Arsenal hata ukiangalia takwimu za shots on goals, shots wide, sijui nini, Arsenal wanazo kibao.
Yaani mpira wa kisasa mimi nilikuwa najua Simba anaenda kumaliza kazi kwa kusaka bao jingine. Na ni well and good, tunaona wameingia kwenye box wakina Kibu wakina nani mpaka ile mtata mtata wa penalty. Of course, lakini hawakuwa na ile quality ya transition wanapotoka nyuma.
Na legendary refari wa jana.
Alikuwa mzuri sana.
Okay, nilitaka kusikia hilo kutoka kutoka.
Referee alikuwa mzuri sana. Na mimi VAR zote zilikuwa sahihi kwa sababu ya kwanza nitazungumza ya our own boy Kibu.
VAR
Kibu kulikuwa kuna mgusano mdogo akafanya kama yuko swimming pool. Sasa FIFA wanasema ile ni stimulation. Yaani wanapima, waamuzi wanapima au VAR inapima contact ipo ya kuruka vile.
Okay.
Yaani contact kweli ipo, ndio ya kujirusha vile. Ilikuwa ni ndogo tena kaipeleka yeye mwenyewe. Mguu wake kaenda kaugongesha kwa jamaa alafu amejump.
Mimi before pia niliona ile sio penalty.
Kwa hiyo ikawa ni kama stimulation.
Yeah. Kabisa.
Yeah, ukienda kwenye penalty ambayo ilikuwa inaelekezwa kwenye lango la Simba, ilielekezwa kwenye lango la Simba. Yaani ile nilisema tu mwamuzi akienda kule anaenda kuikataa. Kweli yule mchezaji wa Simba alikuwa nani, sijui Ngoma sijui nani, ameugusa ule mpira kwa mkono kabisa, lakini ule mpira uko kwenye usawa wa mwili wake.
Okay.
Kwa hiyo kama usingemgusa kwenye mkono, maana yake ungeugusa kwenye mwili.
Mwili.
Ungekuwa ule mkono uko nje ya mwili, yani uko kando, maana yake ungekuwa umezuia movement ya mpira kwenda sehemu nyingine.
Kabisa.
Lakini ilikuwa katika within the body. Kwa hiyo mara nyingi hiyo mara zote wana rule out.
Na bao kweli ilikuwa la offside.
Bao lilikuwa offside.
Yeah.
Mwanzoni nilivyoangalia nilizani kama wanataka kusema offside, huyu jamaa alipiga cross kulia, ingekuwa sio sawa, hakuwa offside. Ila yule mzungu alipiga kisigino alikuwa offside. Ya kweli mimi niliona kabisa ni goli halali, lakini baadaye kumwangalia De Jong yule mzungu ambaye yuko mbele ampiga kisigino amefliki kwa mfungaji, alikuwa offside, a inch offside. Kwa hiyo kiafrika Afrika pale VAR imetusaidia kwa sababu Simba alikuwa fungwa 2-1.
Yeah, 2-1.
kuanzia
Yaani kama ingekuwa ni nani hivi, kama na penalty zingeingia, you never know.
Ina maana 2-2.
Imesaidia sana. Mimi katika kitu ambacho sijawahi kukikataa ni VAR. Kuna watu wanapinga VAR au inachelewesha muda, sijui bla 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 bla. Lakini VAR inaweza kusababisha ushuke daraja. Inaweza kusababisha uwe bingwa feki. Na siku hizi mpira ni biashara.
Kabisa.
Unamshusha mtu, baadaye mnaanza kudiscuss, mtu anapoteza millions of money kaenda daraja la kwanza kwa sababu ya VAR, ukosefu wa VAR. Kwa hiyo VAR kwangu mimi it's perfect.
Na refari wa jana alikuwa vizuri.
Farao yule amechezesha vizuri sana, no complain. Naona sijaona complain yoyote kutoka kwa wachezaji wa Stellenbosch wala wachezaji wa Simba. Hakuwa na complaints.
Sawa, nadhani Legendary tukirudi nataka tutazungumzia kidogo kuhusu Mayele. Nimefuatilia baadhi ya posti zako.
Ya Fiston, yeah.
Tukirudi yes, utakuja kutuambia vizuri.
Yeah.